Ijapokuwa heshima haigharimu chochote, ni kitu cha thamani kubwa ajabu. Heshima haiuzwi wala hainunuliwi, hutolewa bure na hali kadhalika hupokewa bure. Ama labda malipo yake huwa ni heshima vilevile. Watoto waliozaliwa na kulelewa katika jamii moja waweza kuwa ama kutokuwa na heshima kulingana na watoto wa jamii nyingine. Makabila tofauti tofauti huchukulia vitendo fulani kuwa vya heshima na vingine vikachukuliwa kuwa dalili ya kukosa heshima. Kwa mfano, katika makabila mengi ya Kiafrika, wadogo hufunzwa kuwaamkia wakubwa kila alfajiri, badala ya wakubwa kujishughulisha kuwatafuta wadogo na kuwaamkua kwanza. Vivyo hivyo, mtu mzima awasiliapo kutoka safarini, ni wajibu wa wadogo kumkimbilia na kumpokea kabla hajatia guu nyumbani. Pia kabla ya kula chakula, wadogo hawaruhusiwi kuwatangulia wakubwa kunawa mikono. Pengine hata mke hutarajiwa kumkimbilia mumewe ili akampokee ama hata kumbusu na kumpigia magoti kuonyesha yu chini ya miguu yake na yuko tayari kumtii katika kila jambo. Katika shule kadhaa, walimu wakuu huwafunza wanafunzi wao kuwasaidia wageni au walimu wa shule hiyo waingiapo katika uwanja wa shule. Mgeni yeyote au hata mwalimu huona fahari kubwa sana akiheshimiwa vile. Aendapo shule nyingine hugundua kwamba mambo ni tofauti. Uzunguni, waume hawathubutu kuingia nyumbani mbele ya wake zao ama pengine hata binti zao. Jambo la kuzingatiwa ni kuwa bila kumfundisha mtoto mambo fulani fulani, mtoto hawezi kuyajua. Ukitaka kuheshimiwa ni lazima nawe uwaheshimu watu. Heshima si kama maji ya mto yaelekeavyo upande mmoja tu. Heshima huelekea kote kote, juu na chini, kwa wakubwa na wadogo. Wahenga walisema nipe nikupe, na heshima nayo ni vivyo hivyo. Yawapasa watu waheshimiane kila wakati. Je, unakubaliana na mawazo haya? Tafadhali niandikie maoni pale chini. Asante kwa kunisikiliza na kwa kusubscribe.